Sema neno kwa watu wako na moyo wangu utapona.
Sema neno, neno moja na moyo wangu utapona.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu na kutukuza. Nasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo, asante ni kwa ajili ya ibada miguuni pako tunabondeka. Asante kwa ajili ya masaa ya Mtakatifu Israeli. Tunakupa sifa, utukufu ni kwa maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa Yawe. Asante ni kwa ajili ya masaa haya, asante ni kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana, tunanyenyekea chini ya nyayo zako, tunaomba kibali, tunaomba kukubalika mbele zako. Tunapoenda kusikia kutoka kwako Bwana, ruhusu mioyo yetu ikasikie sauti yako, ruhusu nyumba zetu zikapone kupitia neno hili, kwa jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen. Amen. Asante. Asante. Bwana abariki sana waimbaji. Mnapoenda na kuketi, nina furaha wakati huu na masaa haya. Kama ni kusoma neno, tumia ile microphone nyingine, sababu hiyo frequency yake itakulana hii. Na Bwana atatubariki. Amen. Amen. Nalikwambia kiti yako ni iko hapa, na sasa umefanya wale wako live tuanze kuambia vitu vingine. Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana wanaotutazama kupitia TV yao, wanaotutazama kupitia online. Ninawakaribisha mchana leo katika neno la leo, mjihisi mkiwa mahali ambapo Mungu ametayarisha, unapotumia mbando zako, unapotumia masaa yako kusikiliza neno la Mungu. Bwana apate kukubariki na apate kuwatenda mema. Leo tunaenda kujifundisha kidogo kama Wakristo na kama watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana, vile ambavyo tunaweza tukafanikiwa na njia yenye ni ya urahisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaenda, ujumbe wetu unasema ya kwamba the great way to prosper, the great way to prosper. Huyo ndio ujumbe wetu wa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Anayekuletea ujumbe ni Mtume Robert na mtume ameokoka, anahuduma na kanisa la Apostolic Great Commission, tuko hapa Mathare. Bwana Yesu asifiwe. Enda nami kitabu kile cha John sura ya 20 mstari huo wa 19. John chapter 20 verse 19. Hapa niko na tatizo kidogo ambayo ni tatizo zuri. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kujifinya kidogo nitochee kwa viatu ya Gen Z, lakini kinaruka kidogo. Bwana asifiwe sana. Njoo wao wanaelewa tu Kiingereza peke yake. John chapter 20, John chapter 20 verse 19. Fungue fungue kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Verse 19. Nisome.
On the evening of that first day of the week, when the disciples were together, with the doors locked for fear of the Jewish leaders, Jesus came and stood among them and said, "Peace be with you."
Amen. Bwana naibariki neno lake. Haleluya. Haleluya. Neno linasema ya kwamba wakati ama ikawa jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja akasimama katika Katikati, akawaambia, amani iwe nanyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu moja, mtu wa Mungu, ama njia moja itakayokufanya ufaulu kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Na ufaulu kwa faida. Bwana asifiwe sana. Ambayo itadumu ni hii njia tu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo maandiko inatuambia ya kwamba ilipokuwa jioni, Yesu akaja kwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale walikuwa wamejifungia ni sababu walikuwa wanaogopa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashukuru jina la Bwana sababu katika hili neno amani iwe nanyi, Yesu alielewa ya kwamba kuna silaha kubwa ambazo angetumia. Bwana asifiwe sana. Na angekuja nazo awaambie, Bwana asifiwe sana. Ile bunduki kubwa ndio hii nimewakabidhi. Ile kisu kubwa ndio hii nimewakabidhi. Na ile jeti inaweza ikapita na hata juu ya bahari ni tumieni. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu hakuja na hizo vifaa. Bwana asifiwe sana. Licha ya kwamba ako na uwezo, ako na nguvu na ako na opportunity ya kuwapea hizo vitu, alitumia njia moja, akawaambia ya kwamba amani iwe nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani Yesu aliyowaachia mitume imepita amani inayopeanwa na dunia. Bwana asifiwe sana. Maana katika dunia tunayo amani, lakini amani ambayo tunaipokea kwa dunia inaweza ikafika mahali ikaleta tatanishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kufika mahali ikawa haina msaada. Haleluya. Lakini amani ambayo Yesu aliwaachia mitume ni ile ambayo itawasaidia, ni ile ambayo itawafaidi mahali popote watakapokwenda, iwe ndio msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akijua ya kwamba katika ulimwengu huu, Bwana asifiwe sana, ndio ufaulu na uwe na jina kubwa, unafaa kuwa na pesa. Bwana asifiwe sana. Hakuwaletea pesa. Haleluya. Mtu wa Mungu, ningependa ujue ya kwamba ni vizuri kuelewa ya kwamba pesa sio kila kitu, lakini pesa ni kila kitu. Ai, unasema aje? Pesa sio kila kitu, lakini pesa ni kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii bila pesa hauwezi kukula. Bwana asifiwe sana. Leo hii bila pesa unaweza ukakosa kusikilizwa na watu. Bwana asifiwe sana. Leo hii bila pesa kuna mahali hauwezi ukaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zaidi ya hizo vitu vyote, kwa anayemtumainia Mungu hana haja na kuweka tumaini lake katika dhahabu wala fedha, lakini kwa hilo jina vyote vinawezekana bila pesa. Hiyo ndio najaribu kumaanisha. Ukiwa ndani ya Yesu vyote vinawezekana. Haleluya. Maana angalia mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Elisha. Kuna kipindi na kuna masaa yalifika akawa hana pesa, lakini Mungu akaamurisha kunguru ikamletea chakula. Nakwambia leo bila pesa huwezi kukula. Haleluya. Lakini kwa walio ndani ya Yesu inawezekana. Kwa walio ndani ya Yesu watapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu unasema the great way to prosper. Haleluya. Ama njia kuu itakayokufanya utajirike, njia kuu itakayokufanya ufaulu. Bwana asifiwe sana. Hii njia ambayo nimekuja kukueleza habari yake, hii njia ambayo nimetumwa na Mungu nije nikuambie, ni kana kwamba zaidi ya yote mtafute huyu Mungu.
Bwana asifiwe sana. Unapomtafuta huyu Mungu asubuhi, tukiwa katika mafundisho, tumeambiwa ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindao, maana ndiko kutokako chemichemi ya utajiri wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapokaa katika moyo wako ukiwa umebeba vitu mingi, ina maana ya kwamba kupokea utajiri wa dunia itakuwa ngumu, sababu moyo wako umejaa, umebeba watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu ningependa uongeze pale kulinda moyo ili ufanikiwe, ya kwamba unafaa kukaa na amani. Bwana asifiwe sana. Na ile amani ambayo nimekuja kukuambia haipatikani kwa pesa. Ile amani nimekuja kukuhubiria haipatikani katika kazi mingi, lakini inapatikana kutoka ndani ya moyo wako. Wakati unapokubali kuyaacha vyote na unamfuata huyu Mungu, hapo utakuwa na uwezo wa kupata amani, hapo utakuwa na uwezo wa kuinena neno la Mungu kwa wakati wote. Bwana asifiwe sana. Watu wengine wamekuwa wanahitaji sana kufanikiwa katika dunia hii, lakini wamekuwa wamezuilika. Na sio kwamba hawana kazi nzuri, sio kwamba hawana kitu kizuri wanaweza wakafanya, lakini sababu ndani ya mioyo yao kumejaa ghadhabu, ndani ya mioyo yao kumejaa machafu. Ndiyo maana wamekuwa ya kwamba hatima ya mioyo yao imeshikiliwa, huduma yao imeshikiliwa, biashara yao imeshikiliwa, kitu kizuri chao kimeshikiliwa. Ni kwa nini huyo mtu angepata hicho kitu leo? Ndani ya moyo wake ameishi kuapa ya kwamba ile siku nitapata nafasi, ile siku nitapata nafasi, utakuja kujua mimi ni nani. Nayo mbingu, sababu haitaki ujulikane wewe ni nani, inaishi kuishikilia. Bwana asifiwe sana. Opportunity iko, lakini sababu kwa maombi yako, ile siku nitapata pesa, watajua mimi ni nani. Na wewe sababu mbingu haitaki ujulikane wewe ni nani, itaishi kushikilia. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho Yesu aliwaambia mitume, mitume wanaogopa Wayahudi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kuna hali ulio nayo ya hofu. Bwana asifiwe sana. Ya kuogopa kesho kutakuwaje. Nimekuja nikuambie ya kwamba amani ya Mungu inapita vile kesho kutakuwa. Tembea na hiyo imani ya Mungu, tembea na hiyo amani, na hiyo amani itakuwezesha kudhibiti na kupata vya mbingu. Bwana asifiwe sana. Ndoa mingi zimekuwa hazina amani ni sababu ya hawana pesa. Bwana asifiwe sana. Lakini nimekuja nikuambie mtu wa Mungu, wakati ulikosa amani, yaani wakati ulikosa kuikumbalisha nyumba yako kukaa katika ile silaha ilipeanwa na Yesu ambayo ni imani. Bwana asifiwe sana. Nimekuambia only the weapon God gave his disciple is peace. Bwana asifiwe sana. Na ukiitumia hii silaha utafaulu katika masomo yako. Wengine wanasema ya kwamba ni kujivuna, unajivuna, unakaa na vitabu kutoka asubuhi mpaka jioni. Pata amani, endelea na masomo yako, achana sauti zao. Bwana asifiwe sana. Wengine wanasema ya kwamba ni majivuno, kila wakati, kila Sunday lazima uingie kanisani. Nimekuja nikuambie ya kwamba pata amani, usije ukawauliza, kaa maisha yako, wacha wakae maisha yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watakuambia ya kwamba ni majivuno kutembea ukiwa umeshika mchumba wako mkono. Nimekuja nikuambie na mimi, wachana na maneno yao, shika neno la mbingu ambayo ni amani. Kaa katika amani yako, wachana kile wanaongea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, Wamekuwa wakihuzunika, wamekuwa wakiishi katika mateso ya hii dunia, ni sababu ya ukosefu ya kujikosesha amani kwa vitu ambazo hazina haja. Bwana asifiwe sana. Na vitu ambazo hazikuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebrews chapter 12 verse 14. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ni vizuri mtu wa Mungu, haleluya, uelewe ya kwamba hii kitu amani haipatikani kwa urahisi. Bwana asifiwe sana. Ni kitu ambacho utakifanyia kazi ndipo kipatikane kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho kitakugharimu. Hebrews chapter 14. Ni kitu kitakukosti. Bwana asifiwe sana. Ndipo upate kufaulu, ndipo upate furaha ya dunia hii. Bwana asifiwe sana. Lazima utafute kitu inaitwa amani, lazima utafute peace. Bwana asifiwe sana. Hebrews chapter 14. Bwana Yesu asifiwe sana. 12. Hebrews chapter 12 verse 14.
Make every effort to live in peace with everyone and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord.
Amen. Tafuteni kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Bwana asifiwe sana. Hawe, aha, Bwana asifiwe sana. Ngoja, ni kama hii yangu itaandikwa vizuri. Hii yako inasema aje? Tafuteni kwa bidii kukaa na amani na watu wote. Aha, hebu somea hiyo yako.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Ngoja. Hiyo yake ni kama haiko sawa. Hii si imesema tafuteni kwa bidii kukaa na amani na Wakristo, sio? Imesema hivi. Hebu soma.
Make every effort to live in peace with everyone and to be holy.
To live with peace with everyone. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali inaweza patikana. Unataka kuniambia hivyo? Bwana asifiwe sana. Yaani kanisani ndiko mahali kuna amani. Bwana asifiwe sana. Unajua wahubiri wanatuambianga hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku kumejaa amani. Wachana huko nje hakuna amani. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko yanatuambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bwana asifiwe sana. Kaa na amani na mchawi wako. Bwana asifiwe sana. Ndio unakuja uso kule my daughter. Kaa na amani na huyo anayekuendea kinyumenyume. Bwana asifiwe sana. Kaa na amani na huyo anayekusengenya. Bwana asifiwe sana. Alipanga kuisha kwako, lakini kwa msaada wa Mungu ukafanikiwa, ukasimama mahali. Nimekuja nikuambie, hauna nafasi hata kwa Biblia ya kuamua pointi. Mwambie kwamba wewe si ulikuwa umenisukuma, utajua mimi ni nani. No. Maandiko inasema kaa na amani na yeye. Bwana asifiwe sana. Alikuwa amekusukuma ukawa umesaidia kidogo. Bwana asifiwe sana. Ukienda kuanguka na huko. Bwana asifiwe sana. Mungu akakushikilia. Tumwambie nakupenda my brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupenda. Maana Bwana Yesu asifiwe sana. Bila na huo utakatifu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa ungependa, Bwana asifiwe sana, amani ikae ndani yako, dumisha utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambayo kinang'oa utakatifu katika maisha ya mwanadamu kama masengenyo. Bwana asifiwe sana. Kama kuinukiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia ya kwamba sababu unahitaji kuvuma, haleluya, na vitu ambazo zinavumanga hujua ziendaki mbali.
Sababu unahitaji kuvuma ama sababu unahitaji kujulikana. Bwana asifiwe sana. Lazima uchague jina ya pasa ndipo watu wapate kukuelewa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lazima utuambie ya kwamba vile hiyo kanisa limejaa uovu, ili tuelewe ya kwamba umetoka pale sababu wewe ni mtakatifu. Nimekuja nikuambie, wewe na shetani mnakaa ni kama mmekalia kiti moja. Bwana asifiwe sana. Hamjakalia, lakini mnakaa kama uko kiti moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwapo utahitaji baraka za Mungu zifanye kazi ndani yako na zionekane ndani yako, achana na kile watu wanafanya, achana na kile walichokutendea, lakini uangalie kukaa na amani na wao. Walikufinyilia, waliishi kusengenya wewe, usije ukaketi mahali uunganishe kikao kuongea kuwahusu. Bwana asifiwe sana. Move on. Bwana asifiwe sana. Move on. Hata kama inaumiza haki. Bwana asifiwe sana. Kuna maneno saa zingine inaweza kuwa uliambiwa na inatesa moyo wako. Bwana asifiwe sana. Inaumiza moyo wako, lakini kaa na amani na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mahali umefika, Bwana asifiwe sana, moyo unavuja damu, jaribu kae na amani. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana Yesu anasema wasamehe, maana hawajui kile wanafanya. Bwana asifiwe sana. Na wewe fanya kuassume hawajui kile wanafanya. Bwana asifiwe sana. Last Sunday tuliona ya kwamba wakati uko katika jangwa utakutana na wanyama, sio watu. Bwana asifiwe sana. Na nikakwambia inaweza kuwa changamoto iliyo kubwa, uko katika jangwa na uko kanisani. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inasema ya kwamba uko jangwani, Yesu alikuwa na wild beast. Bwana asifiwe sana. Sasa ingia katika jangwa na uko wapi? Una expect tukupee neno la kukufariji. Bwana asifiwe sana. Lakini ile neno tunaachilia ni la kukuchoma. Bwana asifiwe sana. Maana tuliona katika jangwa ni kutengenezwa huko natengenezwa hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiwa hapa kanisani, for your information, ni kutengeneza na kutengeneza, na unataka nikupake mafuta, itawezekana kweli? Bwana asifiwe sana. Lazima nikuambie wache dhambi. Bwana asifiwe sana. Na lazima nikukemee. Bwana asifiwe sana. Kuna kijana mmoja rafiki yangu, Bwana asifiwe sana, alikuwa ananiintroduce mahali nafanya kazi na yeye, nafikiria ataniona tu. Bwana asifiwe sana. Akawa ananiintroduce mahali akasema huyu ni pasta wetu, tunakaanga tu na yeye, ni pasta mzuri sana. Tunampenda sababu hatukemeangi, anaturuhusu tu tukae na yeye na amani. Bwana asifiwe sana. Sasa ile neno alienda kumalizia ndio nilishika. Siwakemeangi sababu nataka kukaa na wao na amani. Bwana asifiwe sana. Sababu anajua vizuri nikiwakemea hapana kuwa na amani hapo. Bwana asifiwe sana. So lazima nitafute amani kwao. Ndio maana ninakaa na wao bila kuwakemea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia asante, Mungu amekusaidia hapo, umeniintroduce vizuri. Nakaanga na nyinyi nikitafuta amani. Bwana asifiwe. Tafuta amani na kila mtu na watu wote. Bwana asifiwe sana. Juzi niko pale, nimetoka kesho. Bwana asifiwe sana. Fika hapa kwa chifu. Bwana asifiwe sana. Nikapata makanga ile kelele wanapiga hapo. Bwana asifiwe sana. Hata uelewi kunaenda aje. Kwanza nikasimama ni Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja akaja akaniambia, suingie hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia hapa. Hii yangu nabeba.
Na mbao. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaingia kwa gari. Na jamaa wangu akabeba beba. Ikafika mahali akabadilisha ile bei yake. Ikafika 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akaja akatuambia, "Nyinyi msikuwe na shida. Lipa hiyo mbao." Bwana asifiwe. Wakati tuliingia kwa gari, nikampea 200. Badala ya akate mbao, akatoa 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamuuliza, "Oya, ulisema gari pesa ngapi?" Akatoa sauti ingine. Nikamwambia, "Haina shida, sababu nataka amani na wewe. Kaa na hiyo." Bwana asifiwe sana. Lakini ole wako, sababu ungekutana na mimi jana, jana tu, hata shilingi 1 ungeenda nayo. Bwana asifiwe sana. Ungeuliza huyo atakwambia kuna kipindi tulikuwa tumetembea mahali. Bwana asifiwe sana. Hiyo gari utaipata nimeinua juu. Ujue niko na nguvu. Na natetea shilingi 1. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati nilielewa ya kwamba watu unafaa kukaa na wao na amani. Bwana asifiwe sana. Ilibidi ninyamaze. Na huyu jamaa akapita. Akafika hapo nyuma, mama mmoja akamwambia, vile vile mtu amekuongelesha, usifikirie ya kwamba amekuachia hiyo pesa na uzuri. Ingekuwa ni heri kama mlikuwa mmesikizana, uende umrudishie pesa, ama inaweza kukosti. Bwana asifiwe sana. Jamaa alisikia hiyo sauti. Bwana asifiwe sana. So, watu wa Mungu, nataka kuwaambiaje? Kuna njia unaweza ukaongea nayo. Bwana asifiwe sana. Hata kama umekosewa, inaleta amani. Bwana asifiwe sana. Hata kama umekosewa, kuna njia ingine ya kudai haki. Bwana asifiwe sana. Sio lazima ikiwa ni kudai haki yako. Bwana asifiwe sana. Uanze vurugu kwa kiongozi, uanze kelele kwa kiongozi. By the way, Gen Z, mko tayari kusimamisha mtu wenu ama unatuambia tu mambo itakuwa mzuri? Hamuna chochote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lazima ufanye jambo litaleta amani. Bwana asifiwe sana. Wachana na vurugu. Vurugu sio yenye itafanya upokee kile ulikuwa unahitaji. Yesu akawapa silaha amani. Bwana asifiwe sana. Tafuta amani hata mahali haiwezi patikana. Bwana asifiwe sana. Hata kama unaongeleshwa crook aje. Bwana asifiwe sana. Hata kama anakuongelesha vibaya aje. Bwana asifiwe sana. Usithubutu kurejesha maneno yaliyo na uchungu kwa uchungu mwingine. Bwana asifiwe sana. Itakuwa ni heri kwako ungenyamaza. Bwana asifiwe sana. Mahali imefikishana ama mahali mumesukumana ikafika, itakuwa ni heri kama amekuja na hasira, tulia. Bwana asifiwe sana. Tulia. A cool down kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawezi akaongea siku mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawezi siku mzima anaongea. Lakini wakati atanyamaza, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jua amani imekuwa. Mwendee. Mwambie, "By the way, najua haukunifanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Haukunitendea vizuri, lakini nilikusamehea." Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikusamehea. Huyo mtu atahisi, atakaa kushukuru. Bwana asifiwe sana. Na atakuja kutafuta amani kwako. Lakini iwapo atakuja na kelele, na wewe umwendee na kelele, hamta solution. Hamtatoka na solution. Bwana asifiwe sana. Kile kinatokea pale, Bwana asifiwe sana. Kile kinatokea pale, Roman 14. Kile kitatokea pale wakati amekuja kimangoto, si ndio? Tunasema hivyo. Na wewe uende kimangoto. Bwana asifiwe sana. Ile itatokea pale sio suluhu. Hawezi Opposite ya hiyo kimangoto sasa ni gani? Bwana asifiwe sana. Akija mbaya, jaribu njia ingine ya upole. Bwana asifiwe sana. Na upole mara mingi utaonekana kana kwamba uko mjinga. Bwana asifiwe sana. Na ikiwa kuna kitu ambacho watu hawapendi ni kuitwa mjinga. Bwana asifiwe sana. Ama kuonekana mjinga. Lakini na mimi nakuambia ni heri uonekane mjinga, lakini baadaye watu wakuje waelewe ya kwamba huyu jamaa hakuwa mjinga, huyu msichana hakuwa mjinga. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kingine alikuwa anaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wenu upate kudumu. Umeanza huyo mstari wa kwanza, Romans chapter 14. Nakwambia tunajifundisha, tutaenda tu polepole.
Accept those whose faith is weak, without quarreling over disputable matters.
Aha.
One person's faith allows them to eat everything, but another person whose faith is weak eats only vegetables. The one who eats everything must not treat with contempt the one who does not. And the one who does not eat everything must not judge the one who does, for God has accepted that person.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeye aliye dhaifu wa Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa unahitaji kuishi na amani na kila mtu, kwa hii njia utapata hiyo amani vile alivyo. Bwana asifiwe sana. Ujumbe lingine nikaandika mahali, mtu anajiuliza kwa nini nimeandika hivyo. Watu ni wanyama tu, ni vile wanafanyanga kutulizwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama sio Mungu kuwatuliza, ungejua watu ni wanyama. Na ndipo ujue, hebu misingi hivi, ujaribu kuimba na wakupate. Sitaki kujua utaimba nini, lakini wewe imba na wakupate. Hata yule mwizi unasikia akisema huyu ni mwizi. Bwana asifiwe sana. Amegeuka na amekuwa mnyama mwingine hatari. Bwana asifiwe sana. So ipo ukae na amani na wao. Bwana asifiwe sana. Wakiwa tu wanyama ambao wametulizwa na Mungu, na wewe jaribu vile utawatuliza hao wanyama. Bwana asifiwe sana. Jaribu vile utawatuliza. For your information, Mungu wakati alimuumba mwanadamu alimpa mamlaka ya kutawala wanyama, si watu. Bwana asifiwe sana. Yaani, Bwana asifiwe sana. Mungu amekupa uwezo na nguvu ya kutawala wanyama. Hakuwa anajua watu watazaliwa. Bwana asifiwe sana. Mbona hakukuambia ukatawale watu? Lakini amekuambia ukatawale wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unafaa uelewe ya kwamba huyo jirani yako tofauti yake na mnyama hakuna. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni wewe ujue vile utakaa na mnyama wako. Bwana asifiwe sana. Ni wewe ujue vile utaleta amani katikati yenu. Bwana asifiwe sana. Akinena haya, usije ukakimbia kumuuliza. Bwana asifiwe sana. Elewa ya kwamba ni upumbavu ama ni kaujinga fulani alikuwa nako, ni kaudhaifu fulani, haelewi, haelewi. Bwana asifiwe sana. Haelewi. So, utapata kuishi na yeye akiwa tu. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu ako na mazoea ya dhambi, sababu kuna watu wako hivyo, nimekuja kujua. Kuna watu dhambi na wao ni kama walizaliwa na nyanya mmoja. Bwana asifiwe sana. Tofauti ni mama na nyanya. So, huyo mtu ukienda kwake kumwambia aache hiyo dhambi, tafuta mbinu ambayo utamuongelesha nayo. Bwana asifiwe sana. Na ni Proverbs inasema mjinga hakemei. Bwana asifiwe sana. Sababu ni mjinga usimkemee. Jaribu mbinu ambayo utamleta nayo apate Amani kwako. Bwana asifiwe sana. Kutoka pale atakuwa anaweza akaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kutafuta wakati nimepita wananena nini, wakati nimepita wamesema nini, wakati sikuwa walikuwa wanaongeaje. Bwana asifiwe sana. Kuna kipindi tulikuwa napenda kuulizana hiyo swali pale kazini. Wakati sikuwa walikuwa wanasema nini? Ni ya mchezo lakini kuna penye inamaanisha. Bwana asifiwe sana. Wakati sikuwa walikuwa wanaongea nini? So hiyo ya kutaka kujua wakati haukuwa kile walikuwa wananena italeta shida. Italeta shida. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja anayo imani, anaamini mtu. Bwana asifiwe sana. Anaamini imani yake kwamba hii chakula ni kizuri. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu anaamini pombe sio mbaya. Bwana asifiwe sana. Hapo sawa. Pombe sio mbaya, hiyo ni imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yake inasema pombe sio mbaya. Kwako kwenda kubishana na yeye kumwambia ya kwamba pombe ni mbaya, unaleta vurugu bure. Si ukubali pombe iko sawa kwake, sio kwako. Bwana asifiwe sana. Tunatafuta amani. Bwana asifiwe sana. Utapata mwingine hakuambia kwamba muguka iko sawa na ikulanga ndipo nisilale, mimi ni dereva wa trela. Bwana asifiwe sana. Kwake muguka sio mbaya, kubaliana na yeye. Bwana asifiwe sana. Wacha aendelee kula vitu zake. Bwana asifiwe sana. Wengine watakuambia ya kwamba siku ya Sunday ninavaa saa 12, niko kazini. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni siku tu ya kazi. Bwana asifiwe. Kubaliana na yeye. Uko sawa. Maandiko yanasema hivi, anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu kula mboga. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja aliniuliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi tuko pamoja. Wewe Mkamba unaweza kukula nguruwe? Bwana asifiwe sana. Nikamwambia kulingana na wewe siwezi kula. Lakini kulingana na mimi naweza kula kile nataka. Bwana asifiwe sana. So hii nakuletea nini? Uelewe ya kwamba kwako na vile ulipata vitu za kweli zikinena. Bwana asifiwe sana. Wewe unaweza ukafungwa na maroho za kweli, sio maroho za mbingu. Unaweza ukafungwa na vitu za kweli. Bwana asifiwe sana. Hiyo sio kumaanisha sababu mliambiwa hiki chakula ni kibaya. Bwana asifiwe sana. Ona huyu Mkristo anakula hivi. Bwana asifiwe sana. Unaendelea kukula mboga na nini? Umekula mboga zako. Bwana asifiwe sana. Wengine wanakula vyote na wengine wanakula mboga tu. Hata mwingine anasema mboga tu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Imani. So nataka uelewe nini mtu wa Mungu hapa. Uelewe ya kwamba mipangilio ya vitu ni yetu wanadamu. Bwana asifiwe sana. Iwapo utapenda mtu mwingine atoshee kwa imani yako, hapo utakuwa hauleti amani. Hauleti amani. Bwana asifiwe sana. Lakini iwapo kwake ako sawa, kaa na yeye akiwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Wacha akuje kuona kuna tofauti. Shadraka, Abednego wakajua barua imesainiwa, watu wasiabudu Mungu mwingine ila Mungu wa mfalme, ile Dagoni atakayoisimamisha. Bwana asifiwe sana. Sioni mahali Shadraka, Abednego wanaitisha mkutano, wanasema ya kwamba hatuabudu hiyo miungu. Shadraka walienda kwa Mungu wao na wao wakae kwa Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Mungu wao. Mbona unaenda kubishana na watu, unawalazimisha mambo na wokovu? Bwana asifiwe sana.
Siwaache wakae hapo kwa shetani ama ni nani, wewe usihusu. Wanajua Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Wao ndio wanajua. Bwana asifiwe sana. Mbona ukae kuhukumu biashara ya mwenzio ukisema ya kwamba hii haikosi kuwa ni kamote inatumika hapa, si hata wewe uende yako. Bwana asifiwe sana. Hii kanisa hii inauza maji hizi haina Mungu, kwenda huko. Siuendee maji yako hata wewe ufungue kanisa yako uanze kuuza. Bwana asifiwe sana. Nataka kukwambiaje mtu wa Mungu? Kubaliana na vyote, lakini wewe usiingiane nazo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sababu wakati utataka kubadilisha watu, wakati utatafuta watu wakuelewe, utakuwa ni kana kwamba unafanya vita kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Au utaleta ghadhabu ndani ya mioyo yao, utaleta ukosefu wa kuelewa ni nini mbingu ingetenda. Bwana asifiwe sana. Wakati Shadraka Abednego walielewa mambo ya vile kumeenda kwa mfalme, lakini wao wakaendelea kuabudu Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Nakwambiaje? Endelea kuabudu Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Endelea na imani yako, italeta amani kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Baadaye ilikuja kusemekana, mfalme akatoa hukumu. Akasema huyo Mungu wa Shadraka na Abednego, huyo ndiye Mungu. Bwana asifiwe sana. Ikiwa unahitaji wokovu wako uonekane, ikiwa unahitaji tupende hilo kanisa, Bwana asifiwe sana. Wacha kuja kutusumbua Bwana, wacha tuchoke vitu zetu. Bwana asifiwe sana. Wacha tukule vitu zetu. Wacha meno ikiisha, tutakuja bila meno. Bwana asifiwe sana. Utaniambia huku na tunakulanga nyama, utakuja ukulange nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia, Paulo anasema aliangalia watu wa dunia akaona ni kana kwamba wametajirika sana. Bwana asifiwe sana. Alipoenda pale Johnnie Walker akapata vile wamejaa pale. Bwana asifiwe sana. Na magari makubwa imepakiwa pale. Akaenda kanisani akaangalia ile kagari kwa pale inaguruma inatoa moshi ingine. Najua hizi masikini hii kweli. Bwana asifiwe sana. Lakini anatuambia baadaye akaona ya kwamba huyo mtu mahali amesimama, Bwana asifiwe sana, ni kama hapa hii kiatu yangu imesimama. Bwana asifiwe sana. Anytime huyo mtu atateleza, agonge chini, apotee. Bwana asifiwe sana. Aishi, aishi, aiche. So wakati unaona ya kwamba wanaendelea, wacha kuhukumu. Bwana asifiwe sana. Wacha kuingia kiatu, ushughulika na mambo yako. Bwana asifiwe sana. Huyu juzi tu tulikuwa na yeye na shida hapa ati ameingia Illuminati. Bwana asifiwe sana. Huyu akosi kuwa kuna mahali ameenda. Bwana asifiwe sana. Kama unajua kuna mahali inaenda kwa wewe unangojea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Siwache wale wanaenda waende. Bwana asifiwe sana. Na wewe uende tu. Kila mtu aende sehemu yake. Bwana asifiwe sana. Tafuteni amani na watu wote. Bwana asifiwe sana. Hapo ninafundisha. Hiyo ndiyo njia iliyo kuu yako kutajirika. Bwana asifiwe sana. Wakati unaelewa ya kwamba Bwana asifiwe sana. Siku moja tumefanya harusi, I think ilikuwa tu wiki moja imepita. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna kaujinga ingine inakuanga, watoto wangu msisikie hiyo, katika hapo mtaelewa kaujinga hiyo. Kuna kaujinga ingine inakuanga watu wakioana wanaonaga dunia yote kama ni yao. Bwana asifiwe sana. Wanashinda wakiwa wamelala siku mzima, wakidhania dunia ni yao, lakini wanakuja kwa mtu ni shida. Bwana asifiwe sana. Ole wao ndio unakutanga unapanda wengine baada ya kutoka hali mtu anaachania pale, sababu Walikula kile walikuwa nayo ikaisha, na ujinga yao sasa wanaanza zero. Bwana Yesu asifiwe sana. So sisi tulikuwa katika hiyo hali, tukapita supermarket mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukanunua kandelemonde. Bwana asifiwe sana. Hatukuwa tunajua bei yake, haikuwa imeandikwa pale, na tulikuwa na 200. Kupeleka pale kwa kaunta tukapata kalikuwa ka hiyo 200. Bwana asifiwe sana. Sasa kutoka pale ni tuelekee makwetu, tukakunywa hiyo ndelemonde na tulale mpaka kesho na kesho ingine. Bwana asifiwe sana. Ni ujinga. So Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa mtu mwingine angeingia kwa viatu zetu, kuja uone mahali point iko, wachana na story yenye nimekupea. Angeona ya kwamba hao watu vile wanaenda supermarket wananunua ndelemoto, wanatembea wanakunywa kwa njia, wako na pesa. Wasielewe ya kwamba kile tunapitia ni sisi tunajua. Bwana asifiwe sana. Nataka kukuambia hili mtu wa Mungu, usione mtu anaingia tu kwa mlango ufikirie kuna furaha iliyoko pale. Bwana asifiwe sana. Kuna kile amani iko kwako na nini. Bwana asifiwe sana. Tafuta amani kwako. Huku kwingine. Oh. Bwana asifiwe sana. Wanapita pita tu hapa. Bwana asifiwe. Usifikirie ati ni kuzuri. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anajua tu. Bwana asifiwe sana. Mtu aliniuliza kwani nasikilizanga nyimbo za dunia. Kuna mwimbaji alisema afadhali ulilie kwa motorbike. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So mtu wa Mungu, amani ni wewe unaweza ukaitengeneza. Nataka uelewe. Wewe peke yako unaweza ukatengeneza amani. Watu haijalishi kile wanakuongelesha, haijalishi kile wananena, lakini amani ndio itakayoleta utajiri. Bwana asifiwe sana. Maana watakuja kukuuliza ulifaulu aje, ulifanikiwa aje baadaye. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo wataanza ku scroll. Bwana asifiwe. Njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu kuna kipindi alikuwa ananiacha anaenda kanisani, anaanza kuscroll sasa life yake. Kuna kipindi tulikuwa, lakini akaondoka akaenda sehemu hii. Bwana asifiwe sana. Na scroll, na scroll. Asifiwe sana. Kwa hivyo wewe mwache akae na hiyo maisha anaona ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Ikiwa anaona kuamuka kwa club kutoka asubuhi mpaka jioni, hiyo ndio furaha yake, si akae tu na hiyo furaha. Mbona unamharibia furaha yake? Wale walikuwa naabudu miungu ya mfalme, Danieli hakuenda kuwauliza chochote. Danieli naambiwa alikuwa anaingia kwa nyumba na anafungua madirisha, na ni kama huyu jamaa naye alikuwa na uchokozi kidogo. Bwana asifiwe sana. Madirisha alikuwa anafungua. Yaani hii inakupea kuelewa ya kwamba hata kama unatafuta amani, sio uongo, sio uongo, sio uongo uko nayo, ni amani unatafuta. Bwana asifiwe sana. Wanaongea maneno ya kukuumiza moyo, lakini unatulia. Wapendwa, hapa nimefika. Bwana asifiwe sana. Naweza nikuambia ya kwamba sio kujua kukaa na watu, lakini ni kujua vile naweza nikakwepa mishale ya watu. Bwana asifiwe sana. Kujua vile naweza nikakaa na wao bila kuwauliza chochote. Maandiko inasema mstari wa 5, mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote ni sawa. Bwana asifiwe sana. Ikiwa huyu mtu haoni kuna haja ya kuenda kanisani sana. Bwana asifiwe sana. Yeye anaona kwake hiyo siku ni kama Monday. Bwana asifiwe sana. Sunday na Monday kwake ziko sawa. Bwana asifiwe sana. Maandiko Kama Paulo anajaribu kutuambia kwamba huyu mtu hana dhambi. Bwana asifiwe sana. Atakuja akethĩwe kĩla kĩambĩrĩile. Yaani, Bwana asifiwe sana. Kile kilichonipata kitampata hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kipindi, Bwana asifiwe sana. Kuna kipindi niliona hivyo. Monday to Sunday, Monday na Sunday haina tofauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nilikuwa priest. Sasa hii sielewi priest na pastor zinatofautiana gani? Lakini nilikuwa priest. Bwana asifiwe sana. So nikaona Monday na Sunday ni kitu moja. Bwana asifiwe sana. Na sababu nilikuwa nimeajiriwa na bosi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaniambia Sunday tukifunga kazi, Bwana asifiwe sana, tutaenda loss.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tutafute watu, we ukienda kanisa, wao wanaashwa, wanaendelea na kazi. Bwana asifiwe sana. Na nikafanya hivyo, tukatafuta watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukarudi tena tukakaa chini. Mimi nilikuwa manager. Tukakaa chini tukaona hiyo siku wewe hauko, bado hesabu yetu haikuji vizuri. Tutafanya nini? Kwambie sasa bosi, ile kitu tutafanya, hao watu sababu wamekuwa waizi. Naweza kuwa napumzika Monday. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata sio kanisa nilikuwa naenda. Nilikuwa naenda kupumzika. Naenda kupumzika Monday. Kwa hivyo Sunday nitakuwa naingia kazi. Bwana asifiwe sana. Acha nikuambie. Hiyo hiyo tu Sunday yenye nilipungua, nilijipata Kenyatta. Bwana asifiwe sana. Nimefungwa bandage mwili wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani amepita mahali amepita, akanionyesha siku zote ni sawa. Hiyo nimekuambia. Kwa huyo anaona siku hazina tofauti. Bwana asifiwe sana. Na anaweza akafanya kile anapenda kufanya. Afanye tu, wacha afanye. Bwana asifiwe sana. Wacha aendelee. Iko sawa. Bwana asifiwe. Lakini kile kilinipata, nimekuambia kitampata. Bwana asifiwe sana. Hiyo mimi usionange ati nimesimama hapa ufikirie saa zingine ilikuwa tu rahisi. Bwana asifiwe. Haikuwa rahisi, ililetwa cha nguvu. Bwana asifiwe sana. Hata mimi ningependa kukaa huko. Unaona huko amekaa? Unaona huko mtu wa media umekaa? Bwana asifiwe sana. Nilikuwa napenda sana kukaa huko. Hata mimi nilikuwa nachukua tu kangu na enjoy kidogo. Bwana asifiwe sana. Na najipanguza vumbi. Nilikuwa nasema hivyo. Lakini kile kilipata huko kikanileta hapa. Bwana asifiwe sana. Hicho ndicho Paulo anakuambia, wewe muache. Kaa na amani na yeye. Acha aendelee kuenjoy vitu zake. Wacha aendelee kuenjoy mali yake. Bwana asifiwe sana. Lakini one day atakuja. Bwana asifiwe sana. Atakuja. Atakuja. Bwana asifiwe sana. Kwani wewe unahitaji mtu hajatengenezwa akuje tu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inauliza hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye amesamehewa deni nyingi na yule amesamehewa deni kidogo, ni mgani yule ako na upendo? Ha? Yule amesamehewa deni nyingi. Sasa unahitaji amezaliwa juzi, hajayaona ya dunia, hajapiga raha za dunia, akuje pande hii. Bwana asifiwe sana. Hapo, Bwana asifiwe sana. Hapo ndio baadaye atakuja atoke kanisani na atuambie, "Nimeona kanisani hakuna Mungu." Bwana asifiwe sana. Si ungoje apate na dunia pale, anyoroshwe vizuri. Hata kama wewe unapenda, hata wewe nakwambia, nenda kwanza ukae hapo kwa dunia. Ikupate. Ikufinye kidogo mzuri, ikufinyafinye mzuri, ikutengeneze vizuri. Bwana asifiwe sana. Ukikuja pande hii, utakuwa unaweza tuambia pande hii ndio kuzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini ikiwa uko pande hii na huelewi ni wapi pazuri, naweza kupa ruhusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuteni amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu athibitike Katika akili zake mwenyewe. Wacha hiyo dunia imudhibitishie yenyewe, mimi sio mzuri. Wacha unamwambia Bwana asifiwe sana. Kumwambia utamwambia, hiyo nayo usitoke kumwambia, usichoke. Nimekwambia unamwambia kiujanja. Bwana asifiwe sana. Yenyewe pande hii ni vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaangalia vile unavaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaangalia. Sasa unajua na watu, kuna watu wengine wanafanya kwamba hii kitu isieleweke. Anafikiri ni hao hawajatengenezwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ako kanisani na hana tofauti na mtu wa dunia. Ana vile amevaa, ukimwangalia yeye na yule ako ng'ambo ile. Bwana asifiwe sana. Na kama mwingine tulikutana jana akasema sisi ndio tuko. Bwana asifiwe. Sisi ndio tuko. Akaushi, nikamwambia ni sawa, nyie endeleeni kuwa tu. Bwana asifiwe sana. Watu wako. So, mtu wa Mungu, vaa vile sio kwa ajili ya watu, lakini kwa ajili ya kutafuta amani na watu. Bwana asifiwe sana. Nikawa naambia watu wengine mahali, sio kwamba siwezi kuja hapa na slippers. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba siwezi kuja na kinyasa. Bwana asifiwe. Lakini sababu ya kukaa na amani na kila mtu. Bwana asifiwe sana. Hata dress zingine una dress. Kuna waziri mwingine lakini ako sawa tu sababu tumeambiwa tukae na amani na watu. Nilimwona tu amevaa dress na anahubiri. Nikashindwa hii kanisa ama sielewi. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu tunakaa na amani, mwanaume na amevaa dress. Yote sawa tu, tuendelee. Paulo anasema ya kwamba wengine wanahubiri sababu ya majivuno. Bwana asifiwe sana. Wengine wanahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja unapata sababu niko na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu niko na pesa na naweza nikaendea zile spika za ndapo. Bwana asifiwe sana. Na hizo vitu zote naenda nafunga pale nje, nahubiria watu. Sio nahubiri sababu ya vile niko na mali, niwaonyeshe ya kwamba mali niko nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini Paulo anasema ya kwamba hata hao wanahubiri sababu ya mali, waache wahubiri. Bwana asifiwe sana. Wengine wanahubiri sababu ya tumbo zao, hata wao waache wahubiri. Bwana asifiwe sana. Ile kitu inamfurahisha, jina la Mungu linahubiriwa, na ile kitu inanifurahisha, jina la Mungu linanenwa, hata kama ni wao. Bwana asifiwe sana. Borake tuko katika amani. Bwana asifiwe sana. Ule mstari wa 11 inasema, kwa kuwa imeandikwa, niishivyo anena Bwana, kila goti litapigwa mbele za Mungu, na kila ulimi utakiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Waache waendelee kuenjoy vitu zao. Hata wewe nitakuacha. Bwana asifiwe sana. Sio wewe uko hapa, huyu hajakuja leo. Bwana asifiwe sana. Lakini hata yeye utakaa na yeye vile ako, tukijua ya kwamba ipo siku kila goti litapigwa na utatoa hesabu ya ile kazi ulifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa mazishi watu wanapenda kunena kwa ujinga ingine. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ati kuzaliwa ni bahati na kufa ni lazima. No, hiyo ni uongo. Kuzaliwa sio bahati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzaliwa sio bahati. Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa. Sio kuzaliwa. Kabla uwepo tumboni la mama yako, nalikujua. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe ya kwamba leo saa hii niko hapa, leo saa hii tuko kwa madhabahu, na kuna mtu anakalia kiti ya sina shida, lakini Mungu anajua kesho Atakuwa mhubiri mkubwa. Bwana asifiwe sana. Akitaka kumgeuza mahali anaweza akamfinya dakika moja, akimleta pande hii aje kuniambia, "Apostle, nimekuja tuhubiri." Bwana asifiwe sana. Atakuwa ameshikiliwa vizuri. Bwana asifiwe sana. Akibeba ile siku sitamwambia abebe, lakini wacha kwanza akalie, sina shida, shida inakuja. Nataka hapo. Bwana asifiwe sana. Hapo kwa sina shida. Haleluya. Zaburi 37 mstari wa 7. Hii muda naye inanikimbiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vile tu imeshika moto. Nasema aje? Zaburi 37 mstari ule wa 7. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanyaye kila njia yake, wala mtu afanyaye. Bwana asifiwe sana. Ukae kimya. Bwana asifiwe sana. Kanisa, unaambiwa relax, stay silent. Hii Kizungu nayo. Kaa kimya. Keep quiet. Bwana asifiwe sana. Hiyo. Imekuja. Keep quiet before the Lord. Hallelujah. Ukijua ya kwamba, Bwana asifiwe sana, hata hao unayowaona wote walifanywa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wao kuwa pale, Mungu anajua ni kwa nini. Bwana asifiwe sana. Usiwahi fika mahali mtu wa Mungu uanze kujiuliza maswali kuhusu mbona watu wengine wako kanisani na wengine wako katika vilabu. Yote ni mipango ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna yule atakuja kusamehewa deni kubwa. Bwana asifiwe sana. Na atakuwa na upendo mwingi. Na kuna yule alisamehewa kidogo. Bwana asifiwe sana. Ole wake sababu ako kanisani anafanya dhambi. Lakini yule amekamatwa mahali vizuri. Bwana asifiwe. Anaelewa huyu Mungu ni kusema nini. Anakohoa, anaitika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atakimbia hapa. Ipo siku. Bwana asifiwe sana. Atakimbia hapa kwa hii kanisa. Hata nikiwa sijasema Bwana Yesu asifiwe, amesema amen. Bwana asifiwe sana. Nikiwa sijaambia watu wasimame tuombe, ameshasimama. Nikiwa hata sijajiandaa kuja kufunga vyombo, ameshazifunga. Asifiwe sana. Mwache. Mwache tu. Bwana asifiwe. Na hiyo sio kazi yako kushughulika na yeye. Wacha burudike. Wacha ajienjoy. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati wake, the time is coming. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake kutenda mabaya. Bwana asifiwe sana. Maana leo nikianza kukasirika na kuulizana na wao, mbona hivi, mbona kunaenda, utapata ya kwamba nitatia mwingine ngoja. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu sijaruhusiwa hayo, itabidi leave them alone. Bwana asifiwe sana. Kila kazi iko na wakati. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 11. Wenye upole watairithi nchi, wataifurahi kwa wingi wa amani. Bwana asifiwe sana. Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na Kumsagia meno. Bwana atamcheka tu. Bwana atacheka, atamcheka. Yaani kuwa mpole, mtu wa Mungu, kuwa mpole tu. Bwana asifiwe. Na hiyo amani iendelee kukaa na wewe. Bwana asifiwe. Wacha wasome kupitia, Bwana asifiwe sana. Ukifanya kama mtu ameajiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umewahi mtu ameajiriwa? Kazi yake ni kuchunga kondoo, mbuzi, ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Asubuhi anazifungulia, anaenda huko msituni nazo. Jioni anakuja anafungia. Bwana asifiwe sana. Na hapo kuna mwingine ameandikwa kukamua. Bwana asifiwe sana. Huyo wa kuajiriwa kulisha juu sio wa kukamua, hawezi kuja kuambia yule wa kukamua, "Wewe mbona unakamua sana? Ni wewe unalisha ama ni mimi?" Bwana asifiwe sana. Kila mmoja anafanya kazi ile ile amepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na wewe nakwambia hivi, kwa hiyo huyo wa kukamua endelee kukamua. Wewe kama ni kulisha endelea kulisha. Bwana asifiwe sana. My brother Kanyari alisema ya kwamba wewe unahubiri kwenda mbinguni, wewe hubiri kwenda mbinguni, mimi nihubirie watu ile nahubiria. Bwana asifiwe sana. Na ako right. Bwana asifiwe sana. Kila mtu afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sote tunafanya sababu ya ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe sana. Yeye anayekupenda, achana na yeye, endelee kukupenda. Asiyekupenda, achana na yeye, akae tu. Bwana asifiwe sana. Wewe songa mbele, hubiri Injili, wasikie Injili. Ukimaliza enda kwako, lala. Ile kazi unayoifanya kuna masaa inakuja. Maandiko inasema ya kwamba asiye haki anatafuta mwenye haki akimsagia meno, yaani akiuliza, nikimpata huyu nitamtafuna, nitamkanyaga, nitampanga. Yaani akiwa, Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko inasema naye Mungu akiwa pale mbinguni akimwangalia akifanya hivyo, anaona kwa ujinga yake, anacheka tu. Mungu anacheka. Mungu Bwana asifiwe sana. Mungu akiwa mbinguni anamuona tu anacheka. Sababu gani? Anaona upotovu, anaona ujinga wao. Bwana asifiwe sana. Wasio haki wamevuta upanga kupinda uta, kumwangusha chini masikini muhitaji, na wauae wenye mwenendo wa unyofu. Bwana asifiwe sana. Upanga wao utaingia mioyoni mwao. Haleluya. Wenyewe na nyuta zao zitavunjika. Bwana asifiwe sana. Yeyote atakayethubutu kunyosha kidole juu yako kama mtiwa mafuta wa Mungu, nasema ile kidole ikamgeukie. Yeyote atakayesimama kukuangusha, ninasema kama nabii wa Bwana, ataanguka mwenyewe. Ile mambo walioketi chini na wakanena kinyume chako, nimekuja nikwambie ya kwamba mtu wa Mungu, endelea mbele, endelea kumtumikia Mungu, ukielewa ya kwamba thawabu yako ni kubwa, ukielewa ya kwamba ile kazi unayofanya utakuja kulipwa na Mungu. Hauna haja kuuliza, hauna haja kushughulika na kile wanachokinena wala kile wanachokipanga, lakini kazi yako ni kumtumikia Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wenye upanga, upanga wao utaingia mioyoni mwao. Walikuwa wamepanga kuanguka kwako, lakini wataanguka kabla yako ufike pale. Na ule uta walikuwa wameshika vizuri ili kukupiga mishale, hiyo mishale itawaingia wenyewe. Simama miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Bwana ukamwambie Mungu.